Kwanza mizimu, mimi sijajua definition ya mzimu ni mtu alikufa zamani au jini au nani. Unajua sometimes tunajitengezeaga vitu fulani hivi afu inakuwa zimu likujualo ili ni nani hivi? Nani kisha liona zimu hapa? Zimwi. Lakini kila mmoja akajitengezea na kila mmoja hapa ana picha ya huyo zimwi.
Sallu ala nabi.
Kwa hiyo ni mitengenezo tu. Ndio naambiwa hakuna vita mbaya ya kumpiga mtu kuliko vita ya kifikra. Nakamata fikra zake. Unatakiwa uwe huru kufikiri. Kuwa huru wa kama hivi nimejiuliza hivi nafikiri hapa, huyu zimwi ni mdudu wa miguu mingapi? Zimwi likujualo halikuli lika. Najua ni methali kwamba anaye kitu, lakini yupo zimwi, si ndio? Anakaa mji gani? Kwenye maji, porini, mbinguni, ardhini? Maana kuna wadudu wanakaa msituni, kuna wadudu wanakaa kwenye maji, kuna wadudu wanakaa angani, kuna wadudu tunakaa nao majumbani, wakina mijusi na nini. Zimwi anakaa ulimwengu gani? Hakuna zimwi, ni mtengenezo tu. Hivi neno zimwi kwa lugha ya Kiarabu ndo anaitwa, inawezekana Kiarabu tuko wachache. Zimwi Kiingereza, Dr. Muba, zimwi nipe vocabulary, anaitwa ghost. Ndo zimwi, ndo ghost. Ghost ni mdudu gani huyo? Gossip. Leo mnaona mnavyochanganyikiwa. Nendeni mkawaze huko. Ndo kufikiri, ndo mtu anatakiwa huru kufanyaje? Kufikiri. Inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim mbele wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi. Kwa hiyo ghost inaweza kusema mtu alikufa zamani akafufuka kisha anakaa huko katika mapango. Mmetengenezewa hivyo. Mtu akifa kafa, haji tena mpaka siku ya kiyama. Ukifa uji. Namba nimekuja bwana mizimu ya babu. Wewe hiyo ni una recall tu mawazo mawazo unajitisha. Hatuzungumzii ulimwengu wa majini. Majini yapo. Majini ni viumbe vimeumbwa na vina utamaduni wake na siasa zake na mambo yake na kila kitu. Jini yupo. Jini yupo. Mwenyezi Mungu ameumba mnyama, yani kiumbe anaitwa yupo. Sio, usifananishe ghost na jini. Jini ulimwengu mwingine, wanaoa, wanaoana, wako wema, wako mabaya, wabaya, wana utawala wao, wana viongozi, wanaishi maisha yao. Na jini anaishi muda mrefu sana. Anaweza kupiga jini miaka. Saa nyingine kuna jini tangu enzi za Nuhu mpaka leo yupo mtaani kwenu. Afikiri kabisa kufa. Sababu alimuomba Mwenyezi Mungu tuache ila yaumi yubathun, mpaka siku atakapofufuliwa. Umeelewa mzee Kingi? Jini kitu kingine. Namtaka zimwi.
Sallu ala nabi.
Mmenielewa? Twendeni tukamtafute zimwi likujualo alikuli. Haya. Innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtaghu indallahi rizqa. Hapa Mungu Ibrahim anawaambia watu wake, tafuteni riziki kutoka kwa Mungu, msitafute riziki kutoka kwa magosti, mazimu, vinyago au thana. Kuna darasa kubwa sana leo. Kuna watu wanaenda vibandani kutafuta riziki, anaomba sijapata kazi mimi. Shirki, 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 unamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Unataka riziki, nenda kumuombe Mungu. Na viko vitu tumetangaza juzi hapa, ukifanya unapata riziki, riziki yako inakuwa nyepesi. Miongoni mwa vitu hivyo kuswali swala tano, riziki yako inapatikana. Kuacha maasi, riziki yako inapatikana. Kuna kitu kikubwa sasa hivi kinakula riziki za watu, zina. Inakula riziki, zina. Zina ndio inakula riziki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema azina turithul faqra, uzinifu unaleta ufukara, sio unaleta umaskini, unaleta kuna umasikini na azina turithul faqra, zina. Tukae hapo kidogo, tukae hapo kidogo. Watankusul umra, na inapunguza maisha, umri. Leo watu wanakufa mapema, zina. Riziki hazipatikani baada ya kuwa tushazichuma, lakini hatuzioni. Sio umerogwa, zina. Na niwaambie, sio lazima uzini wewe. Azina turi, uwepo wa zina katika jamii inaambukiza ufukara kwa watu wote.
Sallu ala nabi.
Leo mimi na wewe tumekaa hapa msikitini tunasoma maneno ya Mungu, kama kuna mwenzetu mmoja huko anafanya mambo hayo, sisi hapa katuua wote. Zina hii katika vitu tunavyopokea katika Israiliyat, wanasema wakati ule Nabii Allah Musa alayhi salam ana nguvu kubwa. Maadui waliambizana akasema, mkitaka huyu tumwangushe, hakikisheni katika baadhi ya watu wake wanaomkubali kubali japo mmoja azini. Kilichofanyika katika Israiliyat, walijua wapi yupo Musa na watu wake, vikatafutwa visichana vidogo vidogo vigori, vikapeleka kuuza bidhaa kule, kama hawa mnawaona barabarani, eti mtoto wa kike mzuri kabisa, kashika peremende anauza. Wewe peremende hizo wichi.
Sallu ala nabi.
Kuna wengine wanauza miogo, tena miogo yenyewe anakukatia hivi, inaitwa kifurushi, anakushawishi. Walipeleka, huyu anauza sabuni, huyu anauza nini kule, wazuri. Mmoja akapita kwa askari mmoja, bwana mkubwa, njoo unauza nini? Ah, mimi nauza mahindi. Bei gani? Kiasi kadha. Na wewe mwenyewe? Ah, mimi siuzwi. Ah, mimi sina haja mahindi, nakutaka wewe. Tayari shetani kishakuja. Wenyewe wanavyokwambia shetani, mwanamke akija anatangulizwa na shetani na nyuma anasindikizwa na huku mbele akuvutie, nyuma akumalize. Ndio lazima uangalie, yani utosheki na moja hivi. Mnajiona?
Sallu ala nabi.
Inasemekana yule alimchukua yule akaingia naye kichakani, akafanya naye hayo mambo ambayo tutaki kuyafanya hapa, kuyasema. Kwa ile moja on the spot walikufa 60,000 katika askari wa Musa. Hii mimi na wewe tumekaa hapa, zinafanyika ngapi huko? Kwa hiyo riziki usiende kule, riziki acha hayo. Azina turithul faqra. Ukitaka mambo yale nenda kaoe, nenda kaoe. Kila siku nasema kuna aya kwenye Qur'ani inazungumzia mambo ya riziki upande wa kuoa. Mimi ningekuwa ni mwanasiasa, ningemuomba mwenyekiti wa chama changu ninachogombania, ima ubunge au nini, aya hiyo aitie katika ilani ya uchaguzi, ili tuwe tunaisoma soma kwa raia tunaotaka watuchague chama chetu. Kwa nini? Kwa sababu kila anayesimama kwenye jukwaa akatuomba kura zetu sisi, anatuambia maisha, nichagueni nitatengeneza maisha yenu, barabara, afya zenu, elimu. Au kuna mwanasiasa anasema kitu kingine? Nichague mimi kwa sababu, kumbe ilikuwa asome aya hii, nichague mimi kwa sababu ya aya hii, fankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim.
Sallu ala nabi.
Mungu anasema waozesheni wasiokuwa na wake Katika watu wenu, hata watu wa chini kama ni watumwa au wajakazi. Pia hakikisheni kama yuko nyumbani kwako muozeshe. Swali linakuja, je, kama hawana kitu tutawaozeshaje na maisha haya wanaingia? Mungu anajibu mwenyewe, in yakunu fuqaraa, wakiwa mafukara. Hasemi in yakunu masakin, hasemi wakiwa maskini, wakiwa yughnihimullahu min fadli, Mungu atawatajirisha katika fadhila zake. Aya sio aya inayotakiwa isomwe na wabunge na mawaziri. Aseme hivyo hivyo tu, nichagueni, nitafanya kila mtu awe na mke, kwa sababu kila mtu katika jamii akiwa na mke na kila mwanamke akiwa na mume,
Amani inapatikana.
dunia nzuri.
Allahu akbar.
Niwaambieni, hata enzi kabla za mitume ilikuwa watu hawazini. Leo mjue hilo. Walikuwa wanaogopa zina kwa sababu kuna ile wanafsi wa masawaha fa alhamaha fujuraha. Nafsi ya Mungu ya mwanadamu Mungu ameifanya ichukie zina. Tangu enzi hizo walikuwa wazini wakioana, japokuwa dini haijaja, lakini walikuwa wana utaratibu kwamba wewe unamtaka mwanamke, wazee wanakutana wapande huu au haya, inapigwa misingi yao. Tumeelewana? Kwa sababu walikuwa wameona huko tajribia mtu kama anakwenda na mwanamke au mwanamke anakwenda na mwanamume pasi na misingi ya kuridhiana kwa wazazi, sawa, maisha yanakuwa mabaya. Leo watu wanachukua tu, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mpana, ni mjuzi.
Yughnihimullah.
Kwa hiyo fabtahu inda Allahi arrizq, tafuteni mbele ya Mwenyezi Mungu riziki, sio kwenye mizimu. Miongoni mwa vitu vinavyoleta riziki kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mswalie sana Mtume mara nyingi tu. Niliwahi kukupeni idadi yake, mara 1440, 1440 kwa siku ndani ya masaa 24. Mswalie Mtume mara 1440, ulali njaa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Pendelea kusema ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta mara 40 kila siku kabla hujaswali alfajiri, ulali njaa. Ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, hivyo tu mara 40 kabla ya swala alfajiri. Ukosi hela ya kula, utakosa hela zingine, ukosi hata magharibi utapata tu, lakini ukisoma mara 40 ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta kila siku kabla ya swala ya, chukua hiyo. Soma Suratul Waqia kila siku mara mbili, baada ya swala alfajiri na baada ya magharibi, ulali njaa. Yote hivyo hela hiyo, ATM
Kodi.
yote hela hiyo. Msalim Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wabtaghu inda Allahi rizqa waabuduhu, na endeleeni kumwabudu, washkuru lahu, na mumshukuru, ilaihi turjaun, kwake nyinyi mtarudishwa. Kwa sababu ikifika siku narudishwa, hakuna mtu anayetaka kufa. Hata mitume iliogopa kufa. Nabii Allah Ibrahim siku alikujiwa na malakul mauti, e bwana, vipi bwana? Akaambia, nendeni mkamwambie bwana, al-khalilu yumitu khalilahu, Halil khalilu yumitu khalilahu. Mungu sikasema mimi khalili wake, bui wake. Sasa bui anaweza kumuua bui wake bwana? Wale wakarudi kwa Mungu akamwambia, bwana Ibrahimu anasema mpenzi anaweza kumuua mpenzi wake. Mungu akamwambia, nendeni mkamuulize, hal khalilu yakrahu an yalqiya khalilahu, je, mpenzi anachukia kukutana na mpenzi wake? Kila mtu akiwa na mpenzi wake, si anataka kukutana naye? Mmemisi. Sasa mimi mmemisi, yeye hajanimisi. Mwambieni mkamwambie hivyo. Na hakuna njia ya kukutana na mimi isipokuwa jamaa afe tu. Kwa hiyo hakuna mtu anayependa kufa. Ndio maana ikaja hivi turjauna. Wote tuna mipango ya miaka 100 mbele huko, lakini turjauna inatuhusu.
Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu wenye kheri na sisi. Lazima utie neno wenye kheri na sisi. Na ni vibaya kukaa ukaomba kufa. Mtume kakataza. Labda kwa kuogopa fitna. Fitna ile tuliotaja juzi, kuogopa fitna, yani vikwazo vya kidini. Kama unafika wakati vikwazo vya kidini, yani dunia inakuwekea vikwazo vya kumwabudu Mungu, ndio inaitwa fitna. Wal fitnatu ashaddu persection. Kama dunia haikupi nafasi ya kumwabudu Mungu, unamwambia Mwenyezi Mungu, niue ikiwa kufa kwangu ni kheri, na nibakishe ikiwa kubaki kwangu ni kheri. Tumia ujanja huo. Na wako watu, kuna watu humu humu Afrika, nitakutajia tena Tanzania hii, walijua hizi tawala hizi zinazokuja. Ifika pala za Mwenyezi Mungu, kuna mtu mmoja atakuja kutawala nchi hii, naomba nichukue kabla hajakuja kuchukua nafasi. Na aliondoka, alikufa. Akaja huyo mtawala, wale wengi wakawashakufa wale watu wa kheri. Wameogopa alfitna. Wa minan nasi, tumeisoma pale jana, na leo tumemsikia Sheikh ameisoma. Imeeleweka? Haya, tunakuja katika taslia na ndo aya yetu ya mwisho. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume sasa. Hii aya anamwambia nani? Mtume Muhammad, wa in tukadhibu, wakikukadhibisha, kama watakukataa hawa. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka umma wake wote wawe Waislamu, wote waingie peponi. Kitendo cha kutokubali wale watu kilimuumiza. La'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi. Kumbuka hata ile siku anakufa babake Abu Talib, alilia sana, akawa mnyonge, akauita ule mwaka amul huzni, mnyonge, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe mtume humuongozi umtakaye na unayempenda, Mungu anamuongoza amtakaye yeye. Innaka la tahdi, yote miyajua yale. Innaka la tahdi man ahbabta, huna uwezo wa kumuongoza unayempenda. Siku zote mtu unayempenda unataka aongoke, si ndio? Lakini uwezo huo mwenyewe ni nani? Allah. Wama ala rasuli, we mwambie tufikishe. Leo dunia hii imekuwa tunachaguana na tunaingizana motoni, yule wa motoni. Wama ala rasuli illa, mfikishie. Mungu ikiwa amemkhitari kumchagua aingie peponi kwa ulimi wako ataingia, la hakukuwafikisha hataingia. Tumeelewana? Sasa hapa anamwambia Mtume Muhammad, wa in tukadhibu, mkimkadhibisha au kwa ye, wa in tukadhibu. Hapa Mwenyezi Mungu anawahutubu na anatuhutubu sisi, anaongea na sisi na Makuraishi wakati ule. Mkimkadhibisha huyo Muhammadi, kuna jumla zimeondoka hapo Wa in tukadhibunahu, ndio Hii nimefanya kazi yake hapa. Jawabu, faqad kadhaba umamun min qablikum, nyie sio wa kwanza, walikadhibisha nyumati nyingi kabla yenu. Nyie mtakuwa mnafuata sunna ya wale tu, sawa? Kwa mtume wetu sisi hana makosa. Wama ala rasuli, hakuna jukumu la mtume isipokuwa kufikisha tu. Ala inajukumisha hiyo. Alikuwa jukumu la mtume yoyote isipokuwa, na hapo imekuja rasuli kwa maana Muhammad, alif na lam hiyo. Imeeleweka? Wewe kazi yako ni kufanyaje? Tena kwa njia nzuri, fikisha kwa njia nzuri, bil mau'izati alhasana qawlan layyina. Jana tumesema, juzi pia nadhani tulisema, ikiwa Firauni alojiita Mungu, Firauni kajiita ana rabbukumul a'la, lakini Mwenyezi Mungu anamwambia Musa na Harun, waqula lahu qawlan, huyu kajiita Mungu, nyie msende kupambana naye, mwambieni maneno mazuri, maneno laini. Leo mawaidha laini hakuna, ni kufoka tu, ni kubeza tu kwenye mawaidha. Mtu anatoa mawaidha anabeza, anatukana, mkali, katoa jicho hivi. Wakula lahu qawlan, ud'u ila sabili rabbika bil hikma, lingania kwa hikma, wal mau'izati.
Na mawaidha mazuri, hikma. Hapo kwenye hikma kuna darasa kubwa. Sometimes unakwenda mpaka katika kundi la waovu, unakwenda huko unajichanganya, ukitoka unaibuka na mmoja.